Mwaka 93 alipoliwa babangu mimi, sawa.
Jamaa tukeni upande ule kule, kwa sababu mkusanyiko unataka kuonekana.
Hadi leo hii tumebadilisha chama, tumeingia ACT Wazalendo nikiwa ni mwanachama halisi, lakini nimeumia, sijawahi kuumia katika siku zote katika maisha yangu, kwa sababu kutoka ni mdogo ameuliwa baba yangu, niko ndani ya chama hiki. Halafu sisi wanajamii ya Omar Ali Hadi sote tulikuwa twapenda tupate kiongozi kutoka ndani ya mjini mwetu, kwa sababu mjini mwetu tumetoa muhanga kwa ajili ya upinzani. Sasa huu upinzani ndivyo unavyotutendea sisi kama sisi wanashumba, ina maana sisi tuuliwe, halafu miji mingine ije kivuna mavao. Sisi kutoka tunapoanza chama hatujawahi kupeleka mgombea hata mmoja. Tumejaribu mwaka huu na tumeshinda, na tumesikiliza kauli ya Maalim Sefu Konde kusema mara hii hana mtu, kumbe yale maneno alikuwa akisema tu sio kweli. Sawa? Si ya ukweli, kwa sababu kama ilikuwa ya ukweli engesema hivi le, mimi nitaheshimu anayechaguliwa wananchi, huyu ndiye anayechaguliwa wananchi.
Au wangetuwekea kwamba sasa tusichague.
Sawa? Au hao wao wamekubali wakapee rubuni ni huyo Subeti arudishwe yeye, na wakati munsema mlaji rushwa hafai, wakati yeye amechukua 30,000 ndani ya mji huu, wapiga kura awapa 30 ili kwa kupata kura. Sasa hatimaye mbona karejeshwa yeye anaitwa pesa yangu? Amaliza maneno.
Hususan kwa chama hiki cha ACT Wazalendo.
Pitani huku nyuma. Jamani, nendani hivi. Bakari, pitani hivi.
Niko hapa kwa ajili ya kutoa maoni yangu mafupi tu kwa wenzetu ngazi za juu za chama. Ngazi za juu za chama, mkutano wa mwanzo wa Maalim Sefu tulipofika Konde kule tulipokwenda, mimi binafsi nilikuweko katika kikao kile katika ukumbi wa Hatibu Saidi. Akasema kwamba Maalim Sefu yeye hana kiongozi yoyote wala hana mgombea yoyote ambaye amemweleka, lakini kumbe lile swala ilikuwa si la ukweli. Lakini pia katika mkutano wa juzi wa Chake akasema kwamba maamuzi ya wananchi au maamuzi ya wananchi ambayo waliyatoa katika majimbo yao yataheshimiwa. Lakini pia tukafanya maamuzi yetu sisi kama wananchi wa jimbo la Micheweni na tukamrudisha kiongozi wetu, tukampeleka kiongozi wetu ambaye tunamtaka kwa ushindi mkubwa ambao aliupata, lakini hatima yake baraza kuu likaamua lilivyoamua.
Sauti jamaa, hiyo sauti.
Lakini twasema sisi kama vijana ambao ni ngome kabisa ya nchi ama ya chama, ikiwa baraza kuu lina maamuzi, basi na sisi kama wananchi twasema tutatoa maamuzi yetu tunayoyajua sisi.
Yes, makofi.
Kwa hayo basi.